Mimi nimekuwa hapo tukifatana na hii na hawa wajamaa na huyu bodaboda alikuwa amebeba wanafunzi. Sasa vile gari iliwagonga, bodaboda akakufa, mwanafunzi akakufa, akabaki mwanafunzi mmoja. Sasa nikaanza kuokoa huyu kwa mtaro. Kwa hiyo harakati na gari inaenda, mimi ndo nilikuwa hapo tu peke yangu. Sasa sikupata msaidizi wa kufuata gari. Hao walikuwa kwa hii line ya nini hii ya kando hii. Sasa huyu driver arudishe huku gari na akawakanyagia huku kando, akaendanga hivi.
Kuna jambo limetukia hapa kwa barabara kutokea Chimoi ukienda Lwandeti, ambapo gari imegonga mwenzetu wetu alikuwa amebeba mwanafunzi wakaaka hapo kwa hapo. Lakini tunalia hii kitendo ni mbaya, sababu tumehitaji usaidizi kutoka kwa kitengo cha polisi ambapo wakuja watusaidie, lakini walichukua muda mrefu.
Mchukuu yangu mi nalia, mchukuu yangu amepotea, ameenda, amekufa. Barabara hii imekuwa mbaya. Tafadhali President, ukuja huku tuangalilie hii maneno inatendeka, watu wa pikipiki wanaisha, watoto wanaisha, wamama wanaisha, sijui nini inatendeka.
Hiyo tukukua, lakini tumepata hii accident kwa ajili ya maneno ambayo ilitokea na kupitia kwa serikali ambayo itakuwa mtusaidie gari ipatikane, kwa ajili tukiipata mpaka wa leo tunatoka kwa polisi na raia ambayo umekuwa hapa pia walisema ati ilikuwa trailer na ikusimama. Mjukuu wangu huwa anasoma shule ya Lwandeti kwa form 4 akiwa ni msichana.
Naitwa Celestine Fula, ni mtoto wa dada yangu, na lile gari lilimgonga mwendo wa saa 12, saa 11 ikielekea saa 12 na likaweza kutoroka. Tunaomba uchunguzi uweze kufanywa ili tuweze kujua chanzo cha hiyo ajali.
Lia sana hii barabara, na jinsi president alisema atapanua hii barabara iwe bana. Tunalia, tunalia, watu wetu wanaisha. Tafadhali, tumepoteza mtoto form 4 wa Lwandeti Secondary School. Tunalia na hao ndio tegemeo yetu.
Hivi jambo ya barabara, vifo imekuwa vingi. Serikali angalia barabara, mlisema mtapanua, hamjapanua barabara. Tufanye namna gani? Tunakufa tunamalizia barabarani. Tafadhali angalia barabara, mpanue barabara, itakuwa vizuri.